Washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia, wakaangalia. Yuko mtu, nisema yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia. Wakaangalia, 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 huyu anatufaa huyu, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni, atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye.
Naam, bwana, ndio huyo ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Pengine labda unajiuliza ni mchezaji gani huyu ambaye yeye anamzungumzia hapo. Sasa Off Pitch TV tumekuandalia full set ambayo inaelezea kile ambacho amekizungumza Ali Shaban Kamwe. Lakini kabla ya yote, subscribe Off Pitch TV na uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles ama Yusuf bin Katalambula. Twende moja kwa moja kujua ni mchezaji gani huyu ambaye Ali Kamwe anamzungumzia. Alikuwa anawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa amemaliza kila kitu kujiunga na klabu ya Young Africans. Ikumbukwe ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wanatafuta kiungo namba 6 kabla ya kumpata Yusuf Kagoma, walikuwa wanamhitaji Zemanga Soze kwenda kucheza kwenye lile eneo, lakini TP Englebert Mazembe wao hawakuwa tayari kumwacha mchezaji huyo kwa sababu bado alikuwa na malengo naye, hasa katika michuano ya CAF Champions League, na kwa wakati huo timu yao ilikuwa imeondokewa na wachezaji wengi na bado alikuwa amepigwa bana, hawakuruhusiwa kusajili kwa madirisha matatu, hivyo ilikuwa ngumu kumpata Zemanga Soze, lakini walikuwa wameshamalizana kila kitu na badala yake Simba wakaenda kwa Yusuf Kagoma. Lakini Young Africans baada ya kuona hiyo situation, wao wamerudi kwa wakati huu, na taarifa zinasema ya kwamba jina la Zemanga Soze ni moja ya jina kubwa sana kwenye medani ya soka hapa barani Afrika, ambaye anatamba akiwa na uzi wa TP Englebert Mazembe ya huko nchini Congo. Hapo awali alikuwa katika klabu ya AS Vita Club. Nyota huyo mkataba wake unaendea ukingoni na TP Mazembe na amegoma kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuichezea timu hiyo ambayo ipo huko nchini Lubumbashi baada ya dili lake kufeli msimu uliopita, baada wao kumzuia kuondoka kwa kuwa alikuwa na mkataba. Sasa mkataba umeisha, anahitaji kuondoka na hayupo tayari kuongeza saini nyingine. Young Africans wamefanya mazungumzo naye kiungo huyo, lakini wakati wanafanya mazungumzo naye waliona ya kwamba tayari yupo na mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Zemanga Soze baada ya kuonyeshwa project ya Young Africans na kile ambacho alikifanya Engineer Hersi Said ikamshawishi Zemanga Soze kuona ana uwezo wa kwenda kukipiga katika klabu ya Young Africans. Kwa hivi ambavyo tunasema Young Africans wapo hatua za mwisho kuwapokonya Simba tonge mdomoni mchezaji huyu ambaye anajulikana kwa jina la Zemanga Soze. Wengi tulimuona katika michuano ya CAF Champions League, na uzuri ni kwamba walikuwa kundi moja na Young Africans. Mmoja wa wachezaji ambao alikuwa anaonyesha uhai katika klabu ya TP Mazembe ni yeye Zemanga Soze. Muda na wakati wote atatambulishwa katika klabu ya Young Africans. Ana uwezo wa kucheza namba 6 pase, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box midfield, kwa maana una uwezo wa kumchezea kwenye eneo la namba 8, lakini pia una uwezo wa kumcheza kwenye eneo la namba 10 na anamudu vizuri kwenye eneo la namba 6. Huyu ndio mtu ambaye sahihi unaweza ukamuita midfield teacher ikaeleweka, achilia mbali na hao wengine ambao wanatumia hilo jina, ambao wana uwezo wa kumudu nafasi mbili, lakini yeye ana uwezo wa kumudu nafasi tatu akiwa uwanjani. Taarifa nilizozipata ni kwamba nafasi yake yeye atapishana na Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ambaye tayari amepewa mkono wa kwaheri na nafasi yake itachukuliwa na Zemanga Soze. Kwenye nafasi zingine ya Musonda na kadhalika, kuna watu ambao wanakuja kuchukua nafasi hiyo. Unajua ni kina nani hao? Hakikisha tu ume subscribe Off Pitch TV tukujuze yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram na TikTok tunatumia Off Pitch TV, lakini Facebook tunatumia Yusufu Katalambula. Bye bye.